Hili ni jambo kubwa sana sana mnalifanya. Katika jicho la kawaida unaweza kusema ni kikombe tu nusu cha uji, lakini umuhimu wake katika afya ya mgonjwa ni mkubwa na hauna mfano wake. Tupo kwenye jumuiya na kwenye jamii yenye watu wenye vipato tofauti. Nilikuwa nikiangalia wagonjwa tunaowahudumia na wanaouguza. Bila shaka kipato cha mtu haukitafsiri kwa muonekano wake, lakini wengine unaangalia rika, sivyo? Unaangalia rika, unapata pia kuhisi nini ipo nyuma ya maisha anayoishi yule mama. Wako mabinti wanaonekana wadogo sana, na unamhoji, mtoto anaumwa nini, mtoto wako wangapi? Anakwambia wa kwanza. Unahisi wala hayupo katika maisha ya ndoa mathalan, huoni pete, huoni nini, sivyo? Kwa hiyo unahisi vitu vingi nyuma ya ambacho kinafanyika leo. Maisha yetu ya malezi yakoje? Mazingatio ya masuala ya mahusiano kabla ya ndoa yakoje? Uwajibikaji wa wanaume wenye kuwapa ujauzito wa mabinti baada ya kuwa wamepata ujauzito na kwenye uzazi kama hivi ukoje? Unaakisi vitu vingi, sivyo? Na vyote vinashughulisha kama mwanajamii, lakini kama kiongozi wa serikali. Kwa hivyo tuna jambo la kufanya. Lakini la pili, nilikuwa pia nikijaribu kutathmini hali ya kuwa natembea kwa haraka aina ya maradhi ya watoto wetu. Wapo wenye ukondefu. Nimewaona wapo wenye ukondefu 4 5 hivyo, wana ukondefu ule wa kupitiliza. Wapo wenye utapiamlo. Wanaweza kuwaona kwa haraka. Na ilinaakisi tafiti zinavyoonyesha hali ya lishe kwenye mkoa wetu na kwenye wilaya yetu. Tunaambiwa tuna asilimia 33 ya ukondefu, utapiamlo na wakati mwingine vile mgongo wazi kutokana na changamoto hizi za lishe. Kwa hivyo nyinyi akina mama, nadhani tuna jambo la pili la kufanya zaidi ya kutoa tu usaidizi huu, tupate kale ka elimu kalishe, na kwenye jamii tunazotoka pia tushiriki katika kutoa elimu ya lishe. Na wallahi ukiangalia sana mahitaji ya lishe kwa mama mjamzito wala si yenye gharama kubwa ukifananisha na matibabu ya kushughulika na tatizo la lishe. Maana utaambiwa karanga, sivyo? Maharagwe, sijui dagaa, mchicha, una gharama gani huo? Mpaka mtu umshinde una gharama gani huo? Kwa hivyo wakati mwingine maarifa yanakuwa tunayakosa katika mambo haya, tunakuwa kwenye changamoto. Kwa hivyo mimi nataka nitoe rai kwa mama zangu particularly, hebu tuone umuhimu wa kushughulika na jambo la lishe. Na sisi kwenye serikali tuna mkataba tumesaini na makamu wa rais wa kusimamia lishe kupitia kwa wakuu wa mikoa. Kwa hivyo rai yangu ni jambo hili la tusipite tu tunagawa tu uje fanya tufanye tathmini ya tunachokiona. Mimi kwa haraka nimeona hayo, na pengine nikipita mara mbili tatu zaidi nitayaona mengine. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi tuwe ni kuyaona haya na kuyafanyia kazi inshallah.
Mheshimiwa, huduma zetu sisi ni nyingi. Kwanza kabisa tunatoa huduma kama kawaida ya uji, chakula cha mchana, madawa na kusafirisha wale ambao hawana jamaa na ndugu, na vile vile kuwaunganisha wale ambao wamehasimiana. Maanake unapokuwa wewe katika maisha, kuna wakati unakuta mawasiliano na ndugu yanakuwa hakuna. Sasa anapofika hapa mgonjwa, basi unakuta anakuwa katika wakati mgumu katika kujieleza. Anasema kwamba mimi ndugu zangu wako sehemu fulani, basi tunatafuta fursa ya kuweza kuwakutanisha na kuweza kuwa pamoja, kuweza kusaidiana katika huduma hii. Kwa hiyo kwa muktasari, shughuli zetu ni hizi ambazo tunazifanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na hili jambo tunafanya kwa ikhlasi kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, wala hatuna nia ya kuweza kujulikana, kwa sababu hili jambo ni ahadi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe ndio alikuwa anaifanya kazi hii, na ameeleza kwamba unapotoka nyumbani kuja kwa ajili ya kuona mgonjwa, malaika 70 wanakuombea dua. Sasa na dua ya malaika ni inapita moja kwa moja, wala haina kizuizi.
Changamoto kubwa ambayo sasa hivi inatukabili sisi ni ofisi. Tunaposema ofisi, maana yake hapa tumepewa nafasi na hospitali. Alhamdulillah, tuwashukuru ndugu zetu wametupa jiko, lakini wametupa na store. Lakini inapofika wakati sasa JAI, kuna watu wanataka kuja kuungana na sisi zaidi, wanatuuliza ofisi zenu ziko wapi? Wanamwambia sisi tuko jikoni. Sasa hili ni jiko, si ofisi. Moja katika changamoto kubwa mheshimiwa ni kwamba sasa hivi tuko kwenye harakati za kutafuta Ofisi ambayo itakuwa kwamba ni rahisi kwa baadhi ya wadau na watu ambao wako tayari kuchangia katika harakati hizi, wao wanatupata katika sehemu ambayo ni sehemu stahiki. Hilo ndio moja katika changamoto kubwa ambayo tuko nayo. Changamoto nyingine ni za kawaida ambazo bado tunapambana nazo. Kuna siku nakuta vitendea kazi vinapungua, lakini ndivyo hivyo hivyo tutachangishana kwa sadaka ndogo ndogo tulizokuwa tunajaliwa na Mwenyezi Mungu kuifanya hii harakati kuelekea mbele. Amiri amesema kwamba sisi tunalifanya kwa ikhlasi. Sisi tunafanya biashara baina sisi na Mwenyezi Mungu, si chingine chochote. Yaani tunachokifanya hapa ni biashara baina sisi na Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe ndo anajua hichi tunachokifanya na yeye ndo atajua atatulipa nini. Hicho ndo tunachokuwa tunataraji, kwa sababu sisi wote twatembea, ni binadamu ambao tunakwenda sehemu mbalimbali. Hichi tunachokifanya leo naweza na mimi nikafanyiwa siku nyingine mahali kwingine, sababu mimi sijui, za nikaenda sehemu sijulikani nikapata ajali, watu watanisaidia. Na ndio maana nakuta JAI tunafanya mengi, tunazika wasiokuwa na ndugu. Naamini ipo siku na mimi nikafika mahali nikapata faradhi ya mauti nikazikwa sehemu kama hiyo. Vipo vitu vingi ambavyo tunavifanya kuwasaidia ndugu zetu ambao kwenye matibabu kama alivyosema Amiri. Ndio moja katika changamoto ambazo kubwa zinazokabili sasa hivi ni ofisi. Tutakapokuwa tutapata ofisi katikati ya mji, itaturahisishia baadhi ya mambo mengine kupiga hatua.